Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Yes, habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuitazama mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kinakwenda kujiri ndani ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuelekea katika msimu mpya wa mashindano wa mwaka 2025 2026, ambapo tunashuhudia Yanga Sports Club chini ya kocha mtaalam Romain Folz. Basi ni Yanga ambayo kwa upande mwingine itakwenda kuwa tishio kweli kweli kwa sababu ya usajili ambao wameweza kufanya katika dirisha hili kubwa la usajili la msimu mpya wa mwaka 2025 2026. Mpaka sasa ndani ya kikosi cha timu ya soka Yanga Sports Club kwa upande wa wachezaji wazawa ambao wameweza kusajiliwa ni Offen Chikola, mchezaji ambaye anacheza eneo la winga, bila kusahau beki kitasa Abubakari Nizari, bila kusahau Yanga wameweza kumsajili Israeli Mwenda moja kwa moja kwa sababu alikuwa kwa mkopo akitokea Singida Black Stars. Bila kusahau Yanga wamemsajili Mohamed Hussein Tshabalala. Yanga wamemsajili Abdul Nasir Mohamed, huyu ni kiungo kutokea pale visiwani Zanzibar. Bila kusahau Yanga Sports Club wameweza kukamilisha usajili wa mshambuliaji Edmund John. Bila kusahau klabu ya soka ya Yanga katika upande wa wachezaji wa kigeni hapa wameweza kufanya sajili za maana kweli kweli. Wameweza kumsajili kiungo kutokea katika nchi ya Mali, hapa tukienda kumwongelea Lassine Kouma. Klabu ya soka ya Yanga wamemsajili Musa Bala Conte, huyu ni kiungo kutokea Guinea. Bila kusahau Yanga wameweza kumsajili Mohamed Doumbia, ni kiungo pia mshambuliaji kutokea katika nchi ya Ivory Coast. Yanga wamemsajili mshambuliaji Andy Boyeli, huyu ni mshambuliaji kutokea DR Congo. Na bila kusahau Yanga Sports Club wamekamilisha usajili wa mshambuliaji Celestin Ecua kutokea katika taifa la Ivory Coast. Kwa hiyo Yanga mpya itakuwa ni Yanga tishio ambayo kila mtu anatamani kuiona. E bwana, kabla ya kwenda kukitazama kile kinachosadikika kuwa kikosi cha kwanza cha klabu ya soka Yanga kuelekea katika msimu mpya, wewe kama ni mshabiki wa Yanga, unaipenda Yanga Sports Club, unaamini Yanga itakwenda kufanya vizuri kuelekea msimu ujao wa mashindano, like video yetu alafu twende kwenye comment section katuambie ni mshabiki unayeshabikia klabu ya soka ya Yanga ukiwa maeneo gani, kwa sababu Yanga ni klabu kubwa yenye fan base kubwa. Kwa hiyo tuambie kwenye comment section hapo ili tuende sawa. Sasa pasipo kupoteza wakati, chini ya kocha Romain Folz, basi mfumo ambao atakwenda kuutumia ni mfumo wa 4-2-3-1, yani atakuwa na mabeki wanne ambao atakuwa na kazi ya kumlinda golikipa, atakuwa na viungo wa kazi wawili, kisha mbele yao kutakuwa na viungo watatu washambuliaji na mshambuliaji mmoja ambaye atakwenda kusimama kama standing striker ambaye atakuwa akipokea support kutoka kwa viungo watatu. Sasa kwa upande wa kikosi ni kama ifuatavyo. Golini atakwenda kuanza Diarra ambaye amekuwa na msimu bora tokea ajiunge na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Lakini eneo la fullback namba 2 Young Africans wanatarajia kuanza na Yao Otoula Kwasi ambaye tayari amerejea ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club mara baada ya msimu uliomalizika kutokuwa katika kiwango bora. Fullback namba 3 atakwenda kusimama ingizo jipya Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior, huyu ambaye ametoka Simba na kuamua kujiunga na timu ya wananchi. Center back namba 4 kama kawaida Ibrahim Muhammad Bacca, jeshi mwenyewe huyu ambaye amekuwa na kiwango bora sana anaposimama eneo la center back namba 4, huku center back namba 5 akienda kusimama Dickson Job, na eneo la juu hapo kutakuwa na viungo wawili wakabaji, yani namba 6 na namba 8. Sasa katika eneo la namba 6 tarajia kumuona mchezaji anaofahamika kwa jina la Musa Bala Conte, mchezaji ambaye anakichafua kweli kweli katika eneo la namba 6, na namba 8 wake ambaye atacheza pacha ni Mudathir Yahya Abbas ambaye amekuwa katika kiwango bora sana ama Lassine Kouma. Kwa hiyo tunaona viwango vyao vinaendana, kwa hiyo Mudathiri anaweza akapewa nafasi zaidi, lakini mbele yao kutakuwa na viungo watatu washambuliaji, yani namba 7, namba 10 ambaye ni mpishi na nambari 11. Katika eneo namba 7 tegemea kumuona fundi Pacome Zouzoua, ambapo Pacome amekuwa katika kiwango bora sana anapopewa nafasi ya kucheza. Lakini eneo la kiungo namba 10, yani katikati yao viungo watatu wa juu washambuliaji, atakuwepo mchezaji mpya Mohamed Doumbia, na ubavu wa winga namba 7 ni Clement Mzize. Hapa kwa Clement Mzize Huenda akasaidiana na Max Nzengeli pia ambaye naye pia amekuwa katika kiwango bora sana, na mshambuliaji standing striker atakuwa Celestin Ecua. Akua amekuwa katika kiwango bora sana akisajiliwa akitokea kama mchezaji bora katika ligi kuu ya Ivory Coast. Kwa hiyo tarajia kukiona kikosi hiko katika mechi ambazo Yanga wanakwenda kuzicheza. Hebu anatuambie kwa kikosi hiki atoke nani aingie nani kwa wale wachezaji ambao wamesalia ndani ya Yanga. Hebu toa maoni hapo katika comment ili tuende sawa.